My story today is about a man who had three daughters. They lived a very poor life. Even getting food a day was difficult. He went down the streets looking for a job, but people mocked him, discriminated him. They despised him, looked down on him. He did not care. What he cared about was to get money in order to buy food and clothes for his daughters. He remembered that his daughters have never gone to school, so he decided to sell his land and the house he had. And also remembered that the daughters did not have the school items, so he sold the animals that he only had and took them to school. Because he did not have anywhere to go, he would sit outside, wait for his daughters, finished studying, and take them home because he did not want them to feel lonely. The daughters promised their dad that they will work hard and be great people in the society. As time went, the daughters successfully graduated and one became a doctor, the other one became an engineer, the other one became a pilot. They took their father from the village and brought him to the city. People did not believe what they saw and what they heard. And this story teaches us that we should always not look down on others. We should help the needy. And also before God, we are all equal. Amen. Let me welcome the preacher.
Juma hili kuanzia siku ya Jumapili tumekuwa hapa. Hebu jiulize ulikuwa wapi? Jiulize tu, usiulize jirani yako, muulize ulikuwa wapi. Jiulize tu, mimi nilikuwa wapi? Wapendwa, ningependa kabla sijaendelea mbele, wacha nipeane salamu zangu na familia yangu. Bwana asifiwe. Hiyo nimemalizana nao. Wacha niingie hapa sasa. Tumekuwa hapa juma nzima kuanzia siku ya Jumapili, lakini idadi iliyokuwa hapa pendwa haikuwa ya kupendeza mbingu. Ndio nikasema ya kwamba jiulize ulikuwa wapi. Kama ulikuwa katika shughuli za muhimu, Mungu aweze kukubariki, lakini ikiwa ulipuuza, maybe Mungu azidi kukubariki pia, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru kamati ya Revival and Reformation ya mwaka huu. Wajua, wakati mwingine nilikuwa naangalia kwa file tangu tulipoanza mwaka tulifanya nini, vile tunapangilia kuhusu juma hili, na nikatambua ya kwamba katika wale wageni tuliokuwa tumeweza kupendekeza, kulikuwa na mchungaji, kulikuwa na mwinjilisti maarufu sana ambao tumeweza kutumia katika mikutano yetu, lakini katika hao wote nikachaguliwa kuwa mnenaji wa juma hili. Bwana asifiwe. Mimi si kitu, lakini kati ya mwinjilisti na mchungaji nikachaguliwa. Mbingu ilikuwa na kusudi. Pengine kama ulisikia mnenaji wa juma hili ni mimi na ukasema ni Obadia, acha nifanye shughuli zangu. Wacha nikwambie kwamba mbingu, hebu angalia Yesu Kristo alipofanya kazi yake, hata wale aliowatuma kwa ajili ya Injili hawakuwa na umaarufu wowote, lakini hakika wakafanya kazi iliyokuwa kubwa mno kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Na nikawa najiuliza kwamba wajua, pengine wacha niulize hili kama mnalijua, ushawahi kukutana na mtu hata kama ni njiani ni wapi, yaani roho yako ikamkataa tu, umjui, hamjawahi kukutana naye, hakuna, yaani roho ikamkataa tu. Kuna mtu aina hiyo? Ushawahi kukutana na mtu wewe umjui, hakujui, lakini ukasikia tu kama ni roho imemkataa, si ndio? Naona hamtaweza kuitika. Nataka kusema ya kwamba wapendwa, tumekuwa katika juma la maombi la uvuvio na matengenezo. Kama kunayo sehemu ambayo imetushinda wengi, ni sehemu hiyo ya Revival and Reformation. Wapendwa, kuja kwa Kristo tulikuja tukaingia ndani ya kanisa la Mungu, Lakini kuistahimili kuishi maisha ya Ukristo, hapo ndipo wengi tumeweza kupungukiwa. Ndio maana kanisa ikaja na programu hii ama idara hii kwamba lazima tuweze kuamshwa, lazima tuweze kufikia ufufio na matengenezo, tuweze kufaa mbingu. Ningependa kusema ya kwamba juma hili tumekuwa na mafundisho mazuri mno. Kuanzia siku ya kwanza tupata maana ya ufufio na matengenezo. Tukaanza kujiuliza kwamba basi kwa nini ufufio na matengenezo? Kwa nini? Kwani ina umuhimu gani katika maisha yangu mimi kama Mkristo? Tukapata maana kwamba mbingu ilikusudia kwamba lazima tuweze kufufiwa tufikie matengenezo. Zaidi ya yote tukaangalia basi mtu huyu ambaye amefikia ufufio afanye nini? Tukapata kuna mambo mengi sana tumejifundisha unastahili kuyafanya katika maisha yako ili ukaweze kufaa mbingu, ijapokuwa tu katika dunia ya dhambi. Hayo singependa kurudi pale. Nataka kusema ya kwamba wapendwa, tumeweza kuimba wimbo ambao wakati mwingine ungelikuwa makini ukayasikiza ama ukasikia ujumbe ulio katika wimbo huo. Si ujumbe ambao ni mwepesi, si ujumbe mwepesi, ni ujumbe mzito mno ambao wimbo namba 171. Wapendwa, ningependa niweze kunukuu maneno yaliyo katika ujumbe ule, hadi katika wimbo huo 171. Wimbo huo unasema ya kwamba imeanzishwa hukumu mbinguni, tutasimamaje pale? Bwana Yesu asifiwe. Hukumu imeanzishwa mbinguni, utasimamaje? Useme tutasimama. Wapendwa, kama kuna mahali hakutakuwa na mtetezi, kama kuna mahali ambapo utakuwa na mtu ambaye anakutetea, ni mbinguni, itakuwa ni wewe na Mungu wako. Ndio maana wimbo unasema ya kwamba hukumu imeanza mbinguni, utasimamaje pale? Apimapo Mungu hakimu, anayepima kule mbinguni si mwingine bali ni Mungu. Wimbo unasema ya kwamba hakimu huyo anapima nini? Kila wazo na tendo. Bwana Yesu asifiwe. Hakimu ambaye ni Mungu wetu, siku ya hukumu hakuna lingine atakalolipima bali ni wazo na tendo. Yaani uliishi maisha aina gani duniani? Jiulize mahali umekaa, je, nitakapokuwa mbele ya hukumu, je, nitakapopimwa na Mungu mwenyewe nitapatikana niko katika hali gani? Nitakuwa katika hali ya kuweza kusema kwamba Mungu, tulikuwa tunakusubiri kukungojea, ama nitafanyaje? Chorus inasema ya kwamba tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zako, dhambi zangu, je, zitafutika ama zitaniangusha? Ni jibu tuliweza kulipata katikati ya juma. Tulipata jibu hilo kwa yule ambaye aliyefika, lakini kwa yule ambaye hakufika, pengine utaweza kulipata siku ya leo, lakini si kiundani sana, juu juu. Wapendwa, singependa kuendelea na wimbo huo mpaka mwisho, endelea kuangalia na kuangalia, lakini ningependa kusema ya kwamba hakika Mungu wetu ana kusudi na kila jambo na kila tukio katika maisha yetu sisi kama wana wake. Je, umechukua nafasi yako kwa ajili ya kutafakari maisha yako? Wacha tuingie katika fundisho la leo. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Mungu wetu, kwa sababu unastahili. Ni mchana mwema, imeweza kupendeza Mungu wetu, tukiwa miguuni pako tungali hatustahili, ni wenye dhambi. Tusamehe dhambi na makosa yetu, ili ukaweze kupokea huduma hii Mungu wetu. Shuka unene pamoja na wana wako, ukitumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Ndilo ombi letu, na ni kwake Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Msomaji, ningependa unisomee kitabu cha Timotheo. Kitabu cha Timotheo, tuanze pale. Ningesema ya kwamba juma nzima tumekuwa hapa. Kama ulipata nafasi, Mungu aweze kukubariki. Ikiwa hukupata nafasi, na imani kwamba ulikuwa na shughuli muhimu. Jambo hili halijaweza kuanza leo hii.
Sisi ili at least tuone kwamba kila jambo tunalofanya katika maisha yetu basi ina kusudi lake. Msomaji, Timotheo wa pili 4 fungu la 16 inasemaje?
16 inasema, katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama mbele yangu,
Inasema Paulo anasema katika hali hiyo kwamba hakuna mtu aliyesimama kando yake.
bali wote wameniacha.
Wote wamemwacha. Endelea.
Naomba
Paulo anaomba
wasihesabiwe hatia,
wasiweze kuhesabiwa hatia. Wapendwa, fungu hili limeeleza kwamba kwa kweli katika kazi ya Mungu wakati mwingine kuna watu kupuuza wakaenda kwa shughuli zao, jinsi pengine juma hili tumefanya hivyo. Paulo anasema ya kwamba katika hali hiyo, anasema kwamba Mungu akawasamehe. Alibaki peke yake akifanya kazi ile, alafu
wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana
lakini Bwana
alisimama pamoja nami akanitia nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anasema ya kwamba lakini Bwana akasimama pamoja nami. Wapendwa, huenda wakati mwingine usinione mbele zako siku nyingine katika kipindi kama hiki cha Revival and Reformation katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda usinione mbele zako kwa program kama hii ya Revival ama uvuvio na matengenezo mbele yako. Kwa hivyo kila nafasi unayopata katika maisha yako usiichukulie kwa njia ya mzaha. Uitilie maanani kwamba hakika wacha nikimbie nami nisiweze kuachwa nje. Paulo anasema hivyo. Na akasema ya kwamba katika hali ya kuachwa, lakini Mungu uliweza kunitia nguvu. Alafu
Ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu,
amina, ili kazi ya Mungu itangazwe kwa utimilifu. Kwa hivyo ni kwamba Mungu alimpatia Paulo habari njema ya kupeleka, ijapokuwa ameweza kuacha na wengine, lakini anasema ya kwamba mimi habari njema mpaka niweze kuipeleka katika hali ya utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Maliza fungu.
hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba.
Amina. Kwa hivyo kusudi lake kuu ni kwamba ili ulimwengu wote uweze kuokolewa. Ni ombi langu masaa haya wapendwa, kwamba katika safari ya imani wacha Mungu aweze kutusaidia tuweze kushikana mikono kwa ajili ya kazi yake. Tumesoma fungu la kukariri na ningependa msomaji aende pale, ni kitabu cha Warumi. Ni fungu linaloonekana fupi, ni ujumbe unaoonekana wa kawaida, lakini ulio na ujumbe mzito katika hali yetu ya kiroho. Pengine unaposoma fungu hilo unaweza kulisoma na ukapita kwa uwepesi, lakini kaa utafakari maneno yaliyo katika ujumbe ule, na imani kwamba tukiangalia fungu hilo peke yake huenda pengine tusiendelee zaidi. Kwa hivyo ni kwamba uweze kuwa makini, usikafikirie kama nitakuwa na muda mrefu wa kunena pamoja nanyi, lakini nitamaliza kwa ghafla. Msomaji wa Warumi 12 fungu lake la pili. Kwa nini tuweze kufanya uvuvio na matengenezo?
Fungu la pili linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Inasema, wala msifuatishwe na namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
bali mugeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza Mungu na ukamilifu.
yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kanisa linahitaji kufanya matengenezo, kwa sababu unajua, maana mnaambiwa kwamba msifuatishwe na namna ya dunia hii, bali muweze kugeuzwa, mfanye upya mioyo yenu, ili mkaweze kufanya yaliyo mema machoni pa Mungu, mkaweze kumpendeza Mungu. Wapendwa, tunang'ang'ana kuhusu mambo ya kufia matengenezo kwa sababu dhambi ipo. Shetani hafurahii anapoona watu wa Mungu wakifanya mapenzi ya Mungu. Shetani hafurahii. Ndio maana wapendwa, ameingia mpaka ndani ya kanisa la Mungu. Tunaishi maisha ya ukawaida.
Tunaishi maisha ya kawaida. Jinsi ulivyoingia, kuna mambo mengine yale ambayo tunaona tusifuatishe na mambo ya dunia hii tunayafanya, ijapokuwa tuko ndani ya kanisa la Mungu. Tunazidi kudumu ndani ya dhambi, mpaka pengine tumefungia wengine. Anapokuona ukiingia ndani ya kanisa, anaponiona nikiingia ndani ya kanisa la Mungu, anasema kama fulani anaingia, mimi siwezi kuingia. Tuliweza kuangalia juma hili kwamba kazi kuu ya mtu ambaye ameingia ndani ya kanisa la Mungu ni kufikia wale wengine walio nje waweze kuingia ndani. Je, mimi, je, wewe unafungia wengine wasiingie? Lakini kama umefikia hali ya uvuvio na matengenezo, basi Biblia imesema ya kwamba katika hilo fungu la pili, bali muweze kugeuzwa ili mkaweze kufanya yanayompendeza Mungu. Mbingu inapoangalia kanisa la Chaani, inapoangalia washiriki wa Chaani, je, inasema nina watumishi wangu ama sina? Sehemu ya mwisho ilimaliza ikisema ya kwamba ili tufanye mapenzi yake Mungu tuweze kufikia utimilifu. Ikawa kichwa ama thimu yetu juma hili ni kwamba Mungu, oh Lord, lead me unto perfection. E Mungu, nielekeze nifikie utimilifu. Hakuna mwanadamu kwa uwezo wake atakayefikia utimilifu kama si mbingu, kama si mbingu. Ningependa wapenda kwa kusema ya kwamba tukipata nafasi tutaangalia machache mchana tuliyoweza kuyapitia juma nzima, lakini kwa leo ningependa kusema ya kwamba basi kwa yule ambaye pengine anataka kupata kidogo tu kwamba uvuvio ni hali ya kufanya upya katika hali maisha yetu ya kiroho. Uvuvio ni hali ya kufanya upya katika hali yetu ya kiroho, ambaye Paulo aliweza kutuambia ya kwamba yeye hufia dhambi kila siku. Je, wewe unakufia dhambi kwa muda gani? Ama unasema ya kwamba wacha ning'ang'ane, naona mimi jambo hili limenishinda. Wapendwa, kuna huwa napenda maandiko sana, Biblia, kwa sababu hakuna jambo tunalolifanya halimo ndani ya Biblia. Unaposema kwamba mimi jambo hili limenishinda, mimi hali hii ya maisha haya imenishindwa, dhambi hii imenishinda. Wapendwa, hakuna dhambi ambayo inashinda mwanadamu, hamna. Na kama tumekuja miguuni pake Yesu, basi kuna mzigo hukuweza kujitwika, hadi kuna mzigo hukuweza kujitua ukampatia Kristo. Kitabu ni Warumi 7 unapoanzia 15 ukishuka chini, Biblia inasema ya kwamba hakika ninalotaka kulifanya silifanyi, lakini lile ambalo nalolikataa nalifanya kwa hali ya urahisi mno. Paulo anaandika ujumbe kwa Warumi, anasema mimi nang'ang'ana kufanya yaliyo mema, lakini siyafanyi. Msomaji umefika 15 inasemaje? 7 kitabu cha Warumi inasema,
15 inasema, maana sijui nifanyalo,
maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile ninalolipenda mimi silitendi, bali lile nichukialo ndilo ninalolitenda.
kwa sababu lile nililopenda silitendi, bali lile nichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda,
Lakini kama mimi Paulo nafanya lile ambalo silipendi,
naikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
naikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayotenda hivyo.
Basi sasa, aha, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti si mimi nafsi yangu ninayelitenda hili. Wapendwa, wacha nikwambie ujumbe huu, weka kikomo pale kidogo, kwamba Paulo anasema ninalotaka kulifanya mimi ili likapendeze mbingu silifanyi, lakini lile ninalolichukia ninayo mbingu hailitaki, ninalifanya tena kwa wepesi mno. Paulo anasema ya kwamba si mimi ninayefanya, basi ni nani? Msomaji.
Bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani. Imeanzishwa hukumu mbinguni, Apimapo Mungu
Hakimu kila wazo na tendo.
tutasimamaje sote katika siku
Ile dhambi
dhambi zetu futi ama.
zitatuangusha.
Wapendwa watu wa Mungu, ujumbe huu wa Paulo unasema ya kwamba si mimi. Je, dhambi zako zitafutika ama zitakuangusha? Anasema ya kwamba ila si mimi ninayetenda, ni ile dhambi iliyo ndani yangu. Wapendwa, unapoangalia maana ya uvuvio ni kufanywa upya katika hali ya kiroho. Ni kwamba mtu huyu anayerudi dhambini ni yule mtu hakuweza kuungama dhambi zake kikamilifu. Tuliweza kuangalia tukaona kwamba kuna hatua nne lazima mwanadamu aweze kuzipitia ili aweze kufikia uvuvio. Sehemu ya kwanza, lazima uweze kufikia toba, repentance, lazima uweze kuifikia ili uweze kukiri confession dhambi zako zote. Zaidi ya pale, wapendwa, uingie kudumu kuitikia sauti ya Roho Mtakatifu. Na kama hukuweza kutubu dhambi zako, ndio hii Paulo kutoka kupitia kwa anasema ya kwamba si mimi ninayetenda lile ambalo silitaki, ila ni dhambi iliyo ndani yangu. Wapendwa, kama kunaye dhambi ambayo unazidi kuirembeza, kuipalilia ndani ya maisha yako, na kusihi mchana wa leo kwamba omba Kristo akusaidie hiyo dhambi ukaiungame, na kama si hivyo basi hukumu yaja, na hakimu si mwingine, si yule wa kuweza kuhongwa ili akaweza kukupendelea, bali ni Mungu mwenyewe ataweza kuleta kila wazo na kila tendo mbele ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba uweze kutubu dhambi zako, uweze kuzikiri machoni pa Mungu, uitikie sauti inayoita kwa upole kupitia kwa Roho Mtakatifu, ukaweze kuishi maisha ya uteuwa. Lakini kama wapendwa, hujafikia pale, utakuwa ndani ya kanisa miaka na miaka, lakini hatimaye uweze kupotea milele. Itakuwa ni jambo la kuweza kuhuzunisha mbingu, kwa sababu gharama ya kumkomboa mwanadamu haikuweza kuwa ni rahisi vile, kwa sababu Yesu Kristo, wapendwa, kuangikwa kwake msalabani ili tuweze kupata uzima wa milele. Tunaambiwa ya kwamba basi uvuvio na matengenezo lazima ziende moja kwa moja. Katika lugha ile ya Kiingereza nasema ya kwamba they must be blended, lazima zichanganywe. Utaweza kuwa na uvuvio kando na matengenezo kando. Zinafuatana, asiachani mpaka sichanganywe. Lazima siweze kuchanganywa, wapendwa. Ningependa kusema ya kwamba tusiishi kama maadui wa msalaba. Msomaji wa Filipi 3:18 na 19. Wapendwa, tuishi kama marafiki wa msalaba, kwa sababu kupitia kwa msalaba tunahesabiwa haki mbele za Mwenyezi Mungu. Basi unaishi maisha ya aina gani? Ili niende kupeana kisa kifupi mno ili tuweze kumaliza hubiri la siku ya leo. Wafilipi 3:18 na 19, msomaji.
18 inasema, maana wengi huenenda,
Maana wengi wenenda,
ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi,
na sasa anawaambia hata kwa machozi. Wapendwa, unaposoma fungu hilo mpaka ufike hapo, sijui kama mtu anakuwa anakuelezea jambo mpaka akafika mahali hata anadondokwa na machozi, sijui hilo jambo utalichukulia kwa njia gani. Yaani mtu huyu kukusihi peke yake hakujatosha, lakini machozi yanamtondoka. Ndio maana wakati mwingi unapoona mtu rafiki unayemjua na kweli amefika mahali amepatwa na jambo, anapotoa machozi, Nawe pia unatoa machozi kwa sababu umeguswa, umeguswa. Paulo anasema, anaeleza habari hii hata katika hali ya majonzi. Tuendelee msomaji.
Kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wa hao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo, utukufu wao ni kutaka fedha yao, waeniao mambo ya duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maybe bidii yako ni ipi? Anasema mwisho wao ni uharibifu, wanakimbilia kwa ajili ya matumbo zao. Wewe bidii yako ni ipi? Wapendwa, kuna watu hupenda kuishi maisha mazuri. Hakuna mtu ambaye hapendi kuishi maisha mazuri. Kunaye? Bwana Yesu asifiwe. Kunaye? Kuna mtu hapendi kuishi maisha mazuri? Kila mtu anang'ang'ana. Ndio maana tunarauka. Tunaamka saa 10, wengine saa 9, wengine saa 12, ako mbioni kila siku aweze kuishi maisha mazuri. Kama ni mwenye familia, aishi maisha mazuri na familia yake. Je, katika hali ya imani tuko mbioni katika hali hiyo pia, kwamba maisha haya ni mafupi, kuna maisha yajayo ambayo ni maisha ya umilele. Umejiandaa kwa njia gani? Paulo anaposema ya kwamba anawapatia habari hiyo hata katika hali ya majonzi, ombi langu wapendwa ni kwamba hata sisi, hebu angalia Kristo, angalia mbingu inapoangalia maisha tunayoyaishi, inazidi kusema kweli, wale ndio niliowafia, wasidi kupiga hatua moja na nyingine. Ama mbingu inapoangalia inazidi kuhuzunika, na Kristo anaposema Mungu msamehe na msamehe. Wapendwa, wacha niseme hili kwamba ya kesho hatuyajui. Japokuwa tunang'ang'ana katika maisha haya, hakuna ajuaye la kesho. Kuna wengi waliokusudia kwamba wataishi miaka inayokuja, wanafanya miradi yao na mingine mingi, ghafla kifo ikawachukua, hawakuweza kuyafikia. Kitabu ni Yakobo 4:13 na 14. Wapendwa, ningependa fungu hilo lisomewe ili tuweze kwenda kwa kisa chetu cha mwisho, ili tuweze kujua kwamba Mungu wetu analo kusudi gani kwa ajili ya maisha yetu, ili tuweze kuishi maisha ya uvuvio na matengenezo tunapotarajia ama tunapotazamia kurudi Kristo mara ya pili. Itakuwa ni jambo la furaha tunapozidi kujitafakari katika mioyo yetu, tukaamua kwamba hakika dunia kwa heri, wacha niweze kumfuata Kristo, kwa sababu gharama ya kumwokoa mwanadamu haikuweza kuwa ni rahisi. Msomaji,
Yakobo 4:13 inasema, haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani
13 na 14. Haya basi, nyinyi msemao leo au kesho tutaingia mji fulani mahali fulani,
na kukaa humo mwaka mzima
tukae huko mwaka mzima. Yaani angalia, kuna watu mwaka unapoanza wanapanga, wanasema Disemba sijawahi toka na familia yangu, nitaenda mji fulani, nitaenda mahali fulani, nitafanya hili. Wengi sasa hivi wanataka Januari ikianza waangalie mwaka huu umeisha, nilikuwa nimepanga kufanya hili, nimefanya lipi, ni lipi sitaweza kulifanya. Wanadamu hupanga hayo. Ifikapo wakati fulani nitafanya hili na lile, halafu
na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui atakayokuwako kesho.
walakini hamjui yatakayokuwapo kesho. Wapendwa, ni nani ajuaye kesho yake? Kama yupo mmoja hapa, simama atuambie. Kama kunaye mmoja hapa ambaye anajua kesho itakuwaje, ijapokuwa tumepanga kwamba kesho nitaamka kwa mapenzi ya Mungu nitafanya hili na hili, lakini nani ajuaye kama litafanyika? Kunaye hata mmoja asimame tumuone, ambaye anayejua kesho itakuwaje? Hatujui kwamba pengine utasababu kwa kesho utakuwa na jua ukaanza kunyesha asubuhi mpaka jioni. Kwa nini mwanadamu hajui kesho? Msomaji, maliza fungo.
Uzima wenu ni nini?
Uzima wenu ni nini?
Maana ninyi ni mvuke
Nyinyi ni mfuke uonekanao, halafu
uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka.
kisha kutoweka. Ni kama just a mist ambayo mnaiona ndio hiyo imeinuka na imeenda. Yalivyo maisha ya mwanadamu. Ndio maana mbingu inatusii mchana wa leo kwamba tuishi maisha Ya kupendeza mbingu. Tuishi maisha ya kupendeza mbingu. Wapendwa, wacha niseme hivi, ijapokuwa si rahisi, lakini wacha niwapatie kisa kimoja. Kulikuwa na mzee mmoja, ama si mzee, mwanariadha mmoja kutoka nchi ya South Africa miaka ya 60. Mwanariadha huyu akaenda nchi ya Marekani kukimbia kwa niaba ya nchi yake. Basi akaenda kule, matayarisho yote yakafanyika, akaweza kwenda. Alipoenda basi mbio zikaanza. Mwanariadha huyo akakimbia, mwanariadha huyo akakimbia. Bahati mbaya akaanguka, akapata jeraha. Alipopata lile jeraha, damu ikaanza kumtoka. Lakini mwanariadha huyu, wapendwa, akaendelea na mbio bila kushughulika na lile jeraha. Akakimbia, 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 na jeraha na damu inamtoka, lakini hakutilia maanani ile damu inayotoka. Akakimbia mpaka akafika mwisho wa mbio zile. Wapendwa, wanahabari wakamfuata mbio haraka mno kutaka kujua kwa nini mwanariadha huyo ameumia. Hakuenda kando akafanyiwa huduma ya kwanza, bali akakimbia mpaka akamaliza mwisho wa mbio zile. Wanariadha wakamzunguka. Wapendwa, mwanariadha yule akawaambia, mimi nilitumwa na nchi yangu nikaweze kuiwakilisha katika mbio hizi, ili niweze kuzawadiwa na nchi yangu, lazima nilikuwa nimalize mbio hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ilikuwa ni mimi nikimbie mpaka mwisho ili niweze kuzawadiwa kwa nchi yangu, kwa sababu nimemaliza mbio hii. Haijalishi nilikuwa na jeraha, basi ningelala chini kwamba nimeumia, nisingelifika mwisho nikaweza kutuzwa na nchi yangu. Wapendwa, jinsi maisha ya Mkristo yalivyo, kwamba tumetumwa na mbingu tukimbie safari ya imani. Ijapokuwa tuna madonda ama vidonda vya dhambi, basi tusitilie maanani kwamba nimeumia, nimekwazwa na huyu sitafanya hili, nimekwazwa na huyu sitafanya nini kwa ajili ya mbingu. Mtazama mbingu kama mbingu imekutuma ukimbie mbio za imani. Ijapokuwa tunakwazwa safarini na mambo mengine mengi ya dunia, basi usiyatilie maanani. Ukifuata ya dunia kwamba hili limekukwaza na hili limekukwaza, utakosa mwelekeo na utafika mwisho wa mbio za kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Imeanzishwa. Bwana aweze kuwabariki wapendwa. Katika siku kuu ile dhambi zangu zitafutika. Basi kitabu ni Samueli wa kwanza 7, anayeandika utaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 14. Lakini natuma mafungu hayo yote kwa sababu ya muda, na naona tayari wengine hata mimi pengine hakuwa hapa juma nzima, tayari usingizi umemchukua. Sasa nashangaa kwamba kama kweli ama tulikuwa katika kazi nzito. Kama usingizi umekuchukua, endelea tu, sisi tutaendelea na tutamaliza. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba tutaenda kuona kisa kifupi mno, Samueli na wana wa Israeli, ambaye kitaweza kutufundisha mchana wa leo inastahili tuishi maisha ya aina gani. Ni kwamba wana wa Israeli wanaomboleza, wanalia kwa sababu kunalo kundi lililo mbele yao ambalo wameangalia kuona hawataliweza. Sasa wanamlilia Mungu, lakini Mungu Mungu tulilie kwa niaba yetu mbele za Mwenyezi Mungu. Msomaji, kama umefika kitabu cha Samueli wa kwanza 7, anza mstari wa kwanza uteremke. Andiko lasemaje?
Linasema, na hao watu wa Kiriath-Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la
Nasema sanduku la agano limechukuliwa.
Bwana, wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani. Nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana.
Asante. Sanduku la agano limechukuliwa, limepelekwa kwa Eleazari mwana wa Mungu, limewekwa pale aweze kulilinda. Halafu
Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath-Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakaombolezea Bwana. Basi Samueli akamwambia nyumba ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa moyo yenu yote, basi iondeleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtaendelea msomaji, weka kikomo hapo. Wapendwa, sanduku la agano limechukuliwa, limepeanwa na mtumishi wa Mungu Eliasa amepewa, na wamechukua muda wa miaka 20 wakiwa na hilo sanduku la agano. Alafu Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakaanza kuomboleza. Wanapoomboleza, Samueli anawaendea anawaambia, nyinyi mnafanya nini? Mnaomboleza. Akawaambia, kabla mweze kuomboleza, ondoeni miungu mlio nayo, mumrudie Bwana. Ondoeni miungu kwanza. Wapendwa, unapoangalia mafungu hayo kwamba ondoeni miungu kwanza, basi ni kipi kilichofuata? Msomaji, tuendelee.
Inaendelea kwa kusema, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti.
Asante. Taendelea. Mkamtumikie Mungu peke yake, si kwamba mnatumikia miungu mingine, bali mnamtumikia Mungu. Hata kama mnazidi kuomboleza, Samueli anawaambia kwamba basi ondoeni hii miungu miongoni mwenu, ili hata katika hali ya kuomboleza kwenu mtaweza kusikizwa. Wapendwa, ningependa kusema hivi, huenda tunazidi kumlilia Mungu kila kukicha, tuko magotini tunaomba, lakini bado kuna miungu tunazidi kuiabudu. Ndio leo hii tunaambiwa mchana wa leo kwamba tuondoe miungu ile iliyo katika maisha yetu ili tukamrudie Mungu. Samueli anawaambia kwamba ondoeni miungu ili muweze kumrudia Mungu, huenda kwa njia moja ama njia nyingine. Au unapotafakari maisha yako, unapoiangalia, kuna miungu naye yapo, kuna vitu katika maisha yako umepatia nafasi ya kwanza. Ndio hii tunaambiwa ya kwamba ondoeni hiyo miungu kwanza ili mkaweze kumrudia Mungu, nyinyi wana wa Israeli. Ili Mungu akaweze kufanya nini wapendwa? Ili Mungu akaweze kuwasamehe. Msomaji, tuendelee.
Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna jambo linalonipendeza kama fungu hilo. Mungu, Samueli amewambia ondoeni miungu yote. Wapendwa, wanasema wana wa Israeli wakaweza kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii hali ya kuweza kusema kwamba tufikie uvuvio na matengenezo tayari imeanza. Wamesikia wito kwamba ondoeni miungu, na tayari wameweza kuiondoa, kwa sababu walikuwa wameangalia kule mbele kuna Wafilisti, na wanapoangalia kwamba tutawaweza sisi, tumulilie Mungu. Wapendwa, tunaposema ya kwamba katika hali hiyo, wakasema ya kwamba wakamtumikia Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu kwamba tuweze kuweka mambo mengine kando, tumtumikie Mungu peke yake. Alafu
Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana.
Samueli akasema, ehe, ehe,
Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji ya kumimina mbele za Bwana.
ehe,
Wakafunga siku ile, wakasema huko, Tumemfanyia Bwana dhambi.
ehe.
Samueli akaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakakimbia wakamkimbilia Samueli. Usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe kwa mikono ya Wafilisti.
Amina. Soma mafungu, soma mafungu sababu ya muda. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba Samueli ameweza kuwaelekeza, ameweza kuwaambia vizuri sana. Akawaita, akawakusanya, wakaja wakaanza kufanya ibada pamoja nao. Wanamlilia Samueli, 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 usiache kutulilia mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu akawasamehe dhambi zao. Lakini Wafilisti wamesikia habari kwamba wana wa Israeli katika sehemu ya Mispa nao wanakuja, lakini Mungu akawaletea radi iliyonguruma mno, wakaingia uoga. Lakini unapoteremka yale mafungu, uteremke mpaka ufike fungu lake la 14, ni kwamba Mungu aliweza kushindia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Aliwashindia kwa sababu gani? Waliambiwa waache miungu, wakaacha miungu yao, waache kwa Mungu, wakaacha kwa Mungu, wakamrudia, wakawa wakamilifu mbele zake Mungu. Naye Mungu kupitia kwa Samueli akasikia ombi lao, akawasamehe dhambi zao. Na walipokuja basi tukaambiwa ya kwamba wana wa Israeli wakaweza kuwa ni washindi. Ndipo tutakapoangalia katika fungu lake la 12, kwa ni fungu letu la mwisho. Msomaji, soma fungu lake la 12 nasemaje?
12 nasema, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina la Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Alafu 13.
Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mikono ya Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba na mkono wake Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Kwa hivyo Wafilisti walishindwa. Wapendwa, ninapoenda kumaliza nataka kusema nini? Wamemlilia Mungu, wamemrudia Mungu. Kumrudia Mungu ndio uvuvio. Alafu wamekiri dhambi zao. Samueli, tuombee kwa niaba yetu kwa Mungu. Wamekiri dhambi zao, wamebadilika. Ndio reformation au matengenezo, si lingine. Kwa hivyo usije kufikiria kwamba uvuvio na matengenezo na revival na reformation ni jambo lingine tofauti. Ni hilo tu kwamba unasikia sauti yake Mungu, unatubu dhambi zako, unaungama dhambi zako, unaanza kuishi maisha ya upya, maisha ya umilele. Hiyo tu. Utawezaje kustahimili hilo? Mfano wangu wa mwisho, sijui kuna watu, sijui nani ajui kunguru. Kunaye mtu ajui kunguru? Bwana Yesu asifiwe. Watoto, kunguru, kunguru. Kunaye ambaye ajui kunguru? Kuna vile unajua kunguru katika hiyo, sijui niite ndege kwa njia nyingine. Nataka nikuletee hii ambayo nakuletea leo. Ndege huyu ama ndege hii, unajua tuna walimu hapa, sijui ni ndege huyu ama ndogo ndege hii, ndo ndege huyu. Basi huwa anapotaka yule ambaye anayetaga mayai anaweka kiota chake kwa mti mrefu sana. Basi ndege huyu husokota kiota chake kwa njia ya ajabu. Kunaye mtu ambaye ameshawahi kiota cha kunguru? Kunaye mtu amekifikia akakiangalia? Anasokota na nini? Waya, si ndio? Hata chuma, si ndio? Kunguru husokota kiota chake, hata na huwa anashindwa na hii waya angekuja na nini? Wengine mpaka uchukue sijui pliers, sijui uchukue ndio ukunje waya. Lakini kunguru akipata pisi ya waya kufanya nini? Kusokota kiota chake kabisa, na huwa hatagi mayai mengi, mayai machache.
Basi baada ya kuweza kuangua yale mayai, sasa yule ameanguliwa, tunamhitaji wa kunguru. Wa kuku ni kifaranga na wa kunguru Bwana Yesu asifiwe. Kuku anapoangua mayai tunasema ni kifaranga, si ndio? Na ikiwa ni kunguru ameangua nini? Anyway, kanisa hili kwa kusema kweli, ninapoangalia wengi walio hapo katika hali ya profession ni walimu, si ndio? Kulingana na statistics yangu, wengi ni walimu hapa. Si mnisaidie. Kunguru ameangua nini? Kikemi. Kikemi kama ni moja. Kuna watu tayari wamejua mahali pa kupata hiyo haraka. Kikemi. Basi yule kikemi wa kunguru anapoanguliwa hivi, ametoka ndani ya ile shell, kufanya makucha yake hivi, kupata mahali kama ni msumari, kama ni chuma, ni waya, ushikilia pale hivi. Baada ya kuweza kuanguliwa, anapoweka pale, wapendwa, yule kikemi haachilii, anashikilia pale hivyo hivyo, haachilii. Basi kunguru huondoka kwenda kumtafutia. Anaporudi anasikia kuna mtu amekuja, amekanyaga kifaranga, anafungua mdomo, anafanya nini? Anamlisha kunguru huyo, na anaenda anarudi kila siku kufanya hivyo. Bado kikemi huyu hajajua kufanya nini? Kupaa. Japokuwa na mapawa, lakini hajafanya nini? Hajajua kupaa. Basi kikemi huyu unapoangalia, unapofuatilia kisa, unapata ya kwamba bahati mbaya yule kunguru akaenda akachelewa kurudi. Ambao ndiye anayemlisha huyu kikemi anasema, nimekaa njaa, nimeshindwa kuvumilia. Kanapotaka kuachilia pale penye ulikuwa umeshikilia kwa zile waya na zile vijiti, kanaanguka chini. Sijui kama ushawahi kakunguru watoto wakikachezea. Kale kakemi kanapoanguka akajui kupaa. Na jambo lingine ni kwamba hakajui kutafuta chakula. Hata ukapelekea chakula ukarushie, hakajui kula kwa sababu amezoea kufanya nini? Kulishwa. Kanafungua mdomo, kanafanya nini? Kanalishwa. Na katika hali ile basi, kwa sababu hakajajua kufanya nini? Kupaa, kuruka. Mamaka anapokuja akafika kwa kiota akakukosa, anapokaangalia na kuona kako pale chini, anaanza kukimbia pale karibu, anaruka huku na huku, anaruka huku na huku, lakini ana njia ya kuweza kukabeba kale kakemi. Na kale kakemi sasa kako hatari ya kuchukuliwa na watoto wakakaue, ama mbwa apite akakafagia, kako hatarini. Kwa sababu gani? Akakuweza kuvumilia ndani ya kiota, mamake aje akaweza kukalisha mpaka akaweza kukomaa. Jinsi ilivyo maisha ya Mkristo. Wapendwa, tumeingia ndani ya kanisa la Mungu kama kakale kakemi ndani ya kiota. Utakapopiga hatua ukatoka nje, wapendwa, uko hatarini kwa ajili ya Ibilisi. Jambo kuu ni kwamba ulipoingia ndani ya kanisa la Mungu, mshikilie Kristo. Mshikilie Kristo wapendwa. Usimwachilie Kristo ukasema nimeudhika, nimekonya, nimekerwa, wacha nipige hatua. Wapendwa, kupiga hatua simaanishi utoke ndani ya kanisa kama mtu ako pale nje. Huenda uko ndani ya kanisa lakini bado wewe umejitenga. Lakini kimwili upo, lakini ulimwachilia Kristo kitambo, huko hatarini. Hujui kujilisha katika hali ya kiroho mpaka ulishwe na Kristo. Kwa hivyo ni kwamba mshikilie Kristo ili uweze kuwa mshindi katika safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utakayoyapitia, haijalishi uchungu utakaouhisi, lakini mshikilie nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukimshikilia Kristo utakuwa mahali salama. Ijapokuwa unaumia, lakini unasema Kristo sikuachilii. Lakini ukianguka kama kale kakemi kule chini, umeanguka katika hali ya hatari ya mengi. Umeangukia hatari nyingi mno. Ndio nikasema ya kwamba huenda ni watoto, huenda ni wanyama wengine watakufunja pale chini. Lakini ukiwa kiotani, ukiwa mguuni pake Yesu, wapendwa, usikasirike ukaondoka pale, utakuwa uko Ningependa kuomba kwamba tusimame sote. Chorus tuongoze wimbo namba 175. Tunapoimba wimbo huo, tafakari ujumbe ulio katika wimbo huo.
Nitaonana na Yesu. Song number 175. Nitaonana na Yesu. Tuimbe.
Tuamini na tuombe. Uhimidiwe Mfalme Mungu wetu kwa sababu ya wema wako. Hakika Bwana, kila mmoja wetu anatamani kuonana pamoja nawe uso kwa uso siku ile utakaporejesha ufalme wako Mungu wetu. Ni ombi letu kwamba Mungu wetu umenena pamoja nasi mchana wa leo, ili tuonane uso kwa uso pamoja nawe, lazima tuweze kujitayarisha Bwana. Angalia yule mtumishi wako ambaye bado kuna jambo linalomsumbua lililo na dukuduku ndani yake, ataweza kuliacha Bwana.
Jinsi Paulo ametuambia kwamba si sisi tunayoyafanya, bali ni ile dhambi iliyo ndani yetu. Hakika Bwana, kupitia kwa Roho Mtakatifu, gusa kila mmoja wetu akanyenyekee miguuni pako kukiri dhambi zake zote, ili tukaweze kufikia utimilifu Bwana. Ili Bwana, tunapozidi kungojea urejee mara ya pili, tuwe tu tayari kukulaki mawinguni. Mungu, naombea watoto wa kanisa hili kutoka mikononi mwako, ijapokuwa ni watoto wadogo ambao pengine mengine hawajui wanatoa kwetu kama wazazi. Mungu wetu, wauishe, ukawatayarishe kwa ajili ya hali yao ya kiroho, wajiandae kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Bwana, tazama kunao vijana Ibilisi anawakimbiza usiku na mchana kuwatega na kuangusha. Ni ombi letu mchana wa leo kwamba Mungu wetu kawapiganie. Hakika Kristo uliye mwenye uweza, Mungu wapiganie vijana hao ili waishi katika maisha ya utimilifu wanapotazamia kurudi kwako mara ya pili. Bwana, kunao wakina mama pamoja na wazee, naweka mikononi mwako. Mungu wetu, shetani anazidi kutufunga mioyoni mwetu tusiweze kuwa huru kwa ajili ya kasi yako. Ametunasa na mambo tunayoyajua sisi wenyewe. Mungu wetu, ni nani aweze kujificha? Ni nani aweze kuficha yaliyo moyoni mwake kutoka kwako? Hamna, kwa sababu unajua mioyo yetu. Ni ombi letu kama Mungu wetu, mkutano huu kila mmoja aweze kuwa wazi machoni pako, akili yaliyo moyoni mwake yote ukatusafishe, utuunganishe pamoja. Tunajua Ibilisi afurahii anapoona wacha wako wakija pamoja kwa ajili ya kulitukuza na kulihimidi jina lako, lakini Mungu wetu ulimshinda pale msalabani, nasi kwa uwezo wa mbingu tutamshinda. Bwana, andaa kila mmoja wetu kwa ajili ya ufalme wako. Tunashukuru kwa sababu umeweza kunena pamoja nasi juma hili, na zaidi ya yote tunayo Mungu wetu hamu ya neno lako. Zidi kunena pamoja nasi hata siku zilizo mbele zetu. Siku hii tunaiweka mikononi mwako, hata mipangilio iliyo mbele yetu kwa ajili ya siku ya leo ukaweze kuitangulia, utuongoze tufikapo jioni salama, tutazidi kulishukuru na kulihimidi jina lako. Ndilo ombi letu Mungu wetu, kwamba kila mmoja wetu atakapoondoka hapa ajisawishi na kuweza Mungu wetu kujituma kwa ajili ya kutenda yaliyo mapenzi yako kwa kila jambo katika maisha yake. Ndilo ombi letu, tunaomba kwa imani, na ni kwake Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.